Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika hadithi ambayo ni hadithi hatari mno, tahadhari za Mtume sallallahu alaihi wasallama ziko wazi kabisa kwa yule ambaye atakayekuwa na moyo uliosalimika, moyo mwenye imani, moyo ambayo unamwogopa na kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii ndugu yangu Muislamu, na kuomba ipokee kwa hofu, ipokee kwa kuogopa yale ambayo ni zawadi ya kila atakayetenda yale ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameyataja wazi katika hadithi hii. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: waman qala fi mu'minin ma laysa fihi askanahu Allahu radghatal khabal, na atakayemzulia na akasema kuhusu muumini yale ambayo hanayo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamweka, atamvurumusha, atamtupa, atamuacha aishi milele katika radghatul khabal. Ni nini radghatul khabali? Alipoulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwa masahaba vile vile hawajajua ni nini radghatul khabali, na hii ni dalili kwamba Mtume alikuwa na ufasaha kuliko masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi: hiya usaratu ahli nar, ni ukamuzi wa watu wa motoni. Maana yake nini? Ina maana ni damu chafu au usaha ambao unaotokana na kuadhibiwa adhabu kali watu wa motoni. Hiyo ndio radghatul khabali, tope tope la alkhabali ambayo lipo katika moto wa Jahannam, ikiwa ni adhabu ya nani? Ni yule ambaye yupo tayari kuhongwa ili aende kushuhudia ya uongo katika mahakama, na yule ambaye yuko tayari kumzulia mwanamke uzinifu, yule ambaye yupo tayari kumzulia muumini yale ambayo hanayo, akasema fulani ni muongo, au kaijiwa akaambiwa unasema nini kuhusu fulani, fulani hasali, fulani hafungi, fulani kadha, fulani analewa, kumbe yote haya ni uongo. Basi uwe tayari kuonja adhabu ya radghatul khabali, uwe unakunywa na unaishi ndani ya tope la khabali ambayo ni uchafu wa wazinifu, uchafu wa damu, bali kuna baadhi ya watafsiri wasema ni uchafu au damu ya hedhi chafu ya wazinifu wa duniani. Ndugu zangu Waislamu, itapokuwa ni adhabu ndani ya moto wa Jahannam kwa kila ambaye atakayefungua kinywa chake, mdomo wake na kusema yale ambayo sio kweli kuhusu muumini, anamzulia, anamzushia, bali anaongopa kwa ajili ya kumwangamiza au kumweka pabaya muumini mwenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia hadithi na kusema hatta yakhruja mimma qal, hadi ajitoe katika yale aliyoyasema. Ina maana kwa kwenda kumwomba samahani yule mtu kwa njia ambayo ni hikma kubwa, ambayo haitozua ugomvi baada ya kumwomba samahani. Ikiwa utamtumia watu waende kuomba samahani kwamba nilikosea, au kama ulimsema vibaya kwa kundi la watu, basi nenda kamtangaze vizuri kama vile ulivyomtangaza vibaya, ili utoke hapa duniani ukiwa umetokana na kila jukumu katika majukumu ya akhira. Nasema ya duniani, yamalize hapa hapa duniani kabla hayajahamishwa au faili la kesi zote zako hizi ambazo umezifanya hapa duniani zikahamishwa katika mahakama ya akhira. Ndugu zangu Waislamu, tuzingatie sana. Mtume anasema hivi: atakayezua kusema kuhusu muumini yoyote yule ambaye hanayo au akamzulia maneno ambayo hanayo huyo muumini, basi askanahu Allahu radghat alkhabali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamweka, atamwacha aishi milele katika moto wa Jahannam, katika sehemu ambayo inaitwa radghat alkhabali, ndani ya usaha wa watu wa motoni, ndani ya uchafu wa watu wa motoni, ndani ya ukamuzi wa watu wa motoni. Kwa hivyo zingatia sana na ogopa sana kuwa unafungua kinywa chako kumzulia muumini yoyote yule yale ambayo hanayo. Zingatia mkono kwa mkono hadi peponi, na siyo radghat alkhabal.